Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nandy pamoja na mtoto wake Kenaya au Naya Billnass, Naya Billy, Naya_Billy ndo jina la kistar ambalo mtoto atakuwa na atakutana nalo. Wazazi tayari wameshamwandalia. Mtoto anaitwa Kenaya lakini wanamuita ni Naya Billy. Naona bwana, mpaka sasa hivi mtoto huyu bwana, naona followers wanaongezeka kwa kasi kwelikweli. Naya Billy, Naya Billy, mtoto followers wanaongezeka kwa kasi kwelikweli mpaka sasa hivi. Mtoto ana followers 110,000, 110,000. Kwa unaweza ukaona hapo jinsi gani ambavyo mtoto kiukweli amepokelewa kwa ukubwa. Lakini pia hapa naona amekuja naye kushukuru, anasema kwamba tunashukuru sana kwa 100,000 followers kwa siku moja. Wow. Anasema hizo smiley zinajieleza upendo wenu ni mkubwa sana kwa Kenaya. Tuseme tu tunawapenda sana daddy's little girl. Naona bwana hapa, naona comment pia za watu ni nyingi. Yakaja akasema Kenaya wetu jamani, mchanga aliyezidi urembo. Anasema umenizidi hata mimi antio. Anasema tunakupenda kwelikweli baby girl. Lakini yakaja akasema mchumba wangu malavulavu kama yote. So followers ni wengi kwelikweli, na mimi wacha ni mfollow hapa ta wacha na mimi ni mfollow niungane hapa na watu ambao wamesha mfollow. Unaona bwana, wamesha mfollow Kenaya. Hakuna star ambaye kamfollow, lakini hapa naona walio ambao wamemfollow ni kina Nandy, Billnass, naona bwana ya. Lakini mastaa wale wengine kina Wolper, kina Faima, kina nani wao hawajamfollow, lakini si mbaya, watamfollow hata huko baadaye. Lakini pia Kenaya yeye kawafollow wazazi wake tu, Nandy pamoja na Billnass, basi kamaliza mchezo. Naona bwana, so yeah, comment likes ni nyingi kweli kweli, kama kwenye ile picha yake ya jana ambayo aliweza kuiposti jana. Hapa naona kuna likes 40,000 lakini pia comment 1677. Kwa hiyo maana yake sio kitu cha mchezo ise. Lakini hapa pia naona leo ameweza kuposti kwamba her best trip Paris. Trip yake pendwa kabisa Paris, Ufaransa, huko ndo alimpeleka mtoto, na walikuwa wanamuonesha sura, lakini hizo video walikuwa nazo makini kweli kweli watu wasiweze kuona sura yake mtoto. Kwa hiyo walimficha. Na Billnass hata siku ya jana na yeye pia aliweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Billnass aliweza kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba Kenaya, sasa umekuwa huru mama. Tumekutoa nje uwe huru na maisha yako. Unaona bwana, tulikuficha kwa kipindi kirefu, lakini sasa hivi uko huru na maisha yako, ambapo alimposti Kenaya akiwa na kusema kwamba kwa majaliwa na baraka zake Mungu amekufanya uwe katika uzao wangu. Naya Billy, mimi na mama yako tunakupenda sana, na ujio wako umeleta furaha na kuimarisha upendo katika familia yetu. Umetimiza mwaka sasa, sina budi kukuposti ili uwe huru unaposafiri, uwe huru unapohudhuria kliniki, uwe huru unapohudhuria kanisani, uwe huru kwenye mambo yako yote ya kijamii. Una kila sababu ya kufurahia ulimwengu, na nakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze ili siku moja ulimwengu ufurahie uwepo wako katika ulimwengu. Unaona bwana. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Billnass kwamba bwana, tunakuacha uwe huru sasa, tumekuficha kwa kipindi kirefu, tumekuprotect sana, lakini asivyo umetimiza mwaka mama, kuwa huru sasa na maisha yako. Shilole akaja akasema umejizaa. Nandy akaja akasema roho zangu. Jux akaja akasema happy birthday to her. Mwana FA akasema happy birthday to her, blessings nyingi kwake. Maua Sama happy birthday little, little angel. Wolper Love akaweka. Mimi Masa akasema happy birthday Naya. Soudy Brown happy birthday girl. Huyu akaja akasema kwamba leo ndio nimejua yule mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwako. Yani hapo utoboi aisee. Anasema kwamba yani umefanana naye kila kitu, kwa sababu kwamba mtoto wa Hamisa mpaka sasa mmempa mababa zaidi ya 10. Hamisa anawalaza macho na bado. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana familia yangu Billnass, Nandy na Anko Naya Billy. Kusa akaja akaweka akasema happy birthday Naya. Mashallah akaja akasema happy birthday Toto. Kenzo akaja akasema mashallah.
Sio Kenzo mtoto wa Mange Kimambi jamani. Huyu akaja akasema happy birthday to uncle. Katoto kanafanana sana na mama, hatari, sema macho ni ya baba. Naona bwana, lakini pia kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa, Nandy akiwa amembeba mtoto wao ambaye ni Naya. Naona bwana, mtoto wao ambaye ni Naya, na hapa naona huyu akaja akasema jamani, sasa ko anasemaje huyo? Anasema sasa ndo kwamba au anasema au ndo jicho la husida, eti mbona mtoto jamani kafanana na Nandy. Naona bwana, sasa watu wanasema mtoto kafanana na Nandy. Lakini pia huyu hapa mwingine akaja akasema pia kwamba anasema kwamba sasa kofia ya nini tena jamani? Nasoma komenti zenu. Yeye akaja akasema Mungu anisamee tu, but mtoto ni wa kawaida sana jamani. Yeye akaja akasema nakusamee kweli, ulitaka mtoto wa mwenzio asiwe wa kawaida, awe na miguu sita au masikio matatu. Yeye akaja akasema sema wewe shogangu, nikajua mimi tu ndo nimeona peke yangu, kumbe hata wewe. Kwa sababu kwamba zawa kwako sasa tuone kama atakuwa na maajabu. Yakaja akasema hata wewe mbona ni wa kawaida. Kwa sababu kwamba namuomba Mwenyezi Mungu anipe mtoto mwenye afya na wa kawaida. Yakaja akasema kwamba halafu wewe anamuomba Mungu akupe mtoto mwenye maajabu unaoyataka. Kwa sababu kwamba ila wako uliyempakiza pikipiki apige picha ni bonge la handsome eti. Hongera sana, naona ulijizaa ukiwa na tabasamu. So hapa naona watu wamemfuata kwenye peji yake waende wakaone kwamba mtoto wake ambaye ni mzuri yuko wapi huyo. Naona bwana, so akamkuta mtoto wake amempakiza hapa kwenye pikipiki, alafu akamwambia kwamba naona wewe mtoto wako bwana uliyempakiza kwenye pikipiki ni mzuri eti. Ni handsome kweli kweli eti. Unaona bwana. Kwa hiyo unapomsema mwenzako jamani, ujitahidi basi naona kuwa unaangalia kwamba na mimi nikisema hivi sitakuja kushambuliwa. Kwa sababu kwamba really shame on you people calling this little baby names. Anasema hivi uko wapi ubinadamu na akili jamani? Nandy has a beautiful baby. Anasema hivyo you have nothing positive to say, stop it. Anasema kwamba acheni kumweka mtoto katika matamshi mabaya. Anasema kwamba nyie wote ni watu wazima na ameshapitia mengi, acheni kumbulu mtoto. Anasema msifieni kwa mema. Yakaja akasema ila waja sijui tukoje jamani, kama hampendi simkae tu kimya, kuna ulazima gani kucomment ujinga kama huu? Kofia sijui kawaida, mara komwe, yote haya ni ya nini? Msikute wa kwenu ninyi wenyewe kama haya bwana Nandy na binti yako mashallah, nawapenda kweli kweli.